Naam, ni matumaini yangu uko vyema. Karibu na kukaribisha hapa kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanze kuangazia taarifa tulizo nazo usiku huu. Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imetoa ufafanuzi juu ya sakata la baadhi ya timu kushindwa kusajili baadhi ya wachezaji kutokana na changamoto za leseni, ambapo timu kama Tabora United na Fountain Gate zimeathirika na suala hilo. Ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Almasi Kasongo anasema timu hizo zilikuwa na madeni ambayo kwa sasa wameshayashughulikia na pengine muda sio mrefu kila kitu kitakuwa sawa.
Tabora United ni katika vilabu ambavyo vilifungiwa na FIFA ya visisajili mchezaji yoyote mpaka pale ambapo atakapokuwa wamemalizana na wachezaji ambao walikuwa wana wadai. Kesi yao ipo exceptional kidogo, na ndio maana unaweza ukaona mpaka leo bado wapo kwenye ligi mpaka leo bado. Tunaamini kwamba FIFA wataiattend hiyo changamoto yao, wataimaliza ili waweze kuendelea. Walikuwa na madeni makubwa, sisi sote ni mashuhuda. Wamepambana, wameweza kulipa, na hizo evidence za kulipa wanazo, na ndio sababu mpaka leo hii Tabora inasomeka kama ni timu ya ligi kuu. Tofauti na hivyo, tafsiri yake ni kwamba ilikuwa inaondolewa kwenye ligi. Kwa hiyo Tabora wamepambana, wamelipa. Changamoto nayoiona kubwa ambayo mpaka sasa hivi imefanya FIFA wasiweze kuwafungulia, anatafutwa sasa huyo ambaye wanasema nini, ni mdai, mdeni ama mdai. Anatafutwa sasa huyo aweze kuthibitisha ya kwamba lile deni ambalo lilikuwa linadaiwa na Fountain Gate kwamba tumemalizana na wamenilipa kwa wakati bila changamoto yoyote. Changamoto za mawasiliano sasa baina ya FIFA na huyo mdeni ndio changamoto ambayo inafanya mpaka leo Fountain Gate wasiweze kufunguliwa ili ya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata FIFA wenyewe wanaridhika kwamba Fountain Gate wamelipa, na ndio msingi wake wa kuona kwamba ni genuine case, ni kesi ambayo iko exceptional kidogo. Kama huyu alikuwa anadaiwa amelipa kwa wakati, documents zote zinaonyesha kwamba amelipa na tumejiridhisha amelipa, lakini tu kwa sababu ya huo utaratibu mpaka wamsikie huyo mdai ama huyo anayedai wasikie kauli yake, ndio imepelekea kufika hapa tulipofika. Lakini FIFA wamelipokea, na kwa sababu ni genuine case pia wameipokea katika sura hiyo, yani wameipokea katika sura kwamba Fountain Gate hana deni katika hili, lakini kwa sababu utaratibu ni lazima tuone namna gani ambavyo tunamsikiliza huyo ambaye aliyekuwa anadai, basi imetufikisha hapa tulipofika. Lakini TFF na FIFA wana mawasiliano ya karibu, wanaendelea kulitafutia utatuzi. Nafikiri baina ya leo tutakuwa limekwisha, and then tutakuwa tunaendelea na utaratibu kama ambavyo hapa.
Naam, na akiongezea katika eneo hilo, Almasi Kasongo anasema changamoto kubwa ya kuto kukamilisha usajili kwa wakati ipo kwa klabu zenyewe ambazo zinashindwa kufuata utaratibu uliowekwa, jambo ambalo linasababisha baadhi ya klabu kupata leseni katika dakika za mwisho kabisa.
Changamoto zinazojitokeza nyingi, na ndio maana nikazungumzia kigezo kimojawapo katika vigezo vitano vya club license, na ndio maana nimekuwa nikilizungumza sana kwamba vilabu vina jukumu la kuajiri watu waliobobea, watu wenye uzoefu, watu wenye sifa ya kuweza kufanya hizi kazi za kila siku za vilabu. Ukitazama msingi mkubwa, sio kwamba vilabu havina pesa, hapana. Yani wakati mwingine inatokea kwamba kuna utaratibu pale unarukwa. Mathalan Badala ya kwenda TFF mtu anakwenda moja kwa moja BMT, si ndio? Sasa ukishaenda moja kwa moja BMT, BMT anashindwa kukusaidia, anasema hapana, mimi ili niweze kukusaidia lazima huyu mtu mwenye jambo lake, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ajiridhishe kwamba hawa wachezaji ambao wewe umewaleta kwangu waweze kupata vibali wamekidhi matakwa yote ya kikanuni, ikiwemo wana mkataba na hiyo timu husika ambayo nataka kumsajili, ikiwemo kwamba wana ITC pia, yani akijiridhisha TFF ndio sasa anamwandikia barua BMT, yani anauanzisha sasa mchakato wa ukamilifu wa vibali. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inajitokeza kwa vilabu ni badala ya kuanzia TFF mtu anaanzia BMT. BMT anasema hapana, unatakiwa uanzie kwanza TFF, afu ukishatoka TFF ukija kwangu hapa mimi ndo napaswa kuendelea na utaratibu 1 2 3 4 5. Alkadhalika pia Wizara ya Kazi na Uhamiaji hawawezi wakaendelea na mchakato kama hujatokea BMT, kama hujatokea TFF. Kwa hiyo kumekuwa na huo mkanganyiko, mwisho wa siku wanazigharimu timu zao.
Katika hatua nyingine, TPLB imefanya tathmini ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara na kugundua changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kabla ya kukamilika kwa mzunguko huo Agosti 29, na hiyo itakuwa ni mara baada ya Azam FC, Coastal Union na Yanga kucheza michezo yao ya mzunguko wa kwanza.
Eneo la miundombinu lazima liweze kukidhi matakwa ya kikanuni, liweze kukidhi sheria namba 1 katika sheria 17 ambayo inazungumzia uwanja. Kwa unaweza ukaona kwenye eneo la miundombinu, unatazama pichi kwa hii michezo iliyocheza, unatazama technical benches zile, unatazama changing room, unatazama security fence zile ambazo zinazuia wachezaji. Kwa katika eneo la miundombinu tunajiridhisha kwamba so far kwa hii michezo iliyochezwa, kwa viwanja vilivyotumika, tuko vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kumonitor kama unavyojua jambo la uwanja leo unaweza ukawa uko vizuri kwa ajili ya matumizi ya michezo yetu ya ligi, lakini ukaja kesho kesho kutwa uwanja ukapoteza shepu. Kwa hilo eneo tutaendelea kuwa karibu, tutaendelea kuwa makini kama siku zote nilivyokuwa nikizungumza kwamba katika eneo ambalo hatutomuonea mtu aibu, hatutomuonea mtu haya, ni hilo eneo la miundombinu, ni hilo eneo la viwanja. Eneo la pili, eneo la tatu ni eneo sasa hizi dosari ndogo ndogo ambazo zilizojitokeza. Unaweza ukaona kwamba msingi wake ni vilabu kushindwa kutimiza yale ambayo walipaswa kuweza kutimiza, na siku zote tumekuwa tukisema sisi sote ni mashuhuda. TFF walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba zimebaki siku 7, zimebaki siku 5, zimebaki siku 2 na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kuna dosari zimejitokeza. Unaweza ukaona mchezo wa Simba na Tabora, kulikuwa na dosari hizo kidogo za kutokamilisha labda taratibu hizo za msingi za baadhi ya wachezaji kucheza, lakini ukitazama msingi wake ni viongozi kufanya kazi kwenye dakika za mwisho.
Naam, ni Almasi Jumapili Kasongo, mtendaji mkuu wa TPLB. Takuja baadaye kusikia kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kubwa tukiwa tunagusia baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza katika mzunguko huu wa kwanza, lakini kama unavyofahamu changamoto kubwa ni hii ya leseni, changamoto ya usajili. Mengineyo, timu ya Singida Black Stars imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa pili wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara ambao watacheza ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Kocha msaidizi wa Singida Black Stars Dennis Kitambi amefurahi kuanza na ushindi dhidi ya Ken Gold na kuweka bayana dhamira yao msimu huu kuwa ni kumaliza katika nafasi 4 za juu.
Sisi uwekezaji ni mkubwa, kwa hiyo na matarajio ni makubwa, na jinsi tulivyocheza nafikiri wengi mliona kwamba ile nia yetu ipo wazi kwamba tunataka kumaliza katika nafasi za juu, na pia ni kwamba lazima tuangalie kwamba katika kila baada ya mchezo lazima ufanye tathmini. Ndio unaweza kuwa umeshinda, lakini kuna baadhi ya maeneo ambapo unahitaji kuboresha.
Nafikiri katika hizi siku mbili tatu hilo ndio itakuwa jukumu letu, kwamba tuboreshe baadhi ya maeneo. Nafikiri pia katika jambo ambalo inabidi tulifanyie kazi sana ni kwamba tusiruhusu magoli mepesi sana, kwa sababu ni jambo ambalo tulimeanza kuwa na mwendelezo kutoka kwenye pre-season. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio idara moja ambayo inabidi tuifanyie kazi.
Kikubwa tunamshukuru Mungu, tumecheza mechi moja tumepata ushindi, na kwetu sisi ni faida pia, kwa sababu unajua ukiwa away, ukipata ushindi away ni moja kwamba tumepambana, tumeweza kujirejesha hizo pointi tatu. Mechi inayokuja napo tutapambana. Mwalimu anajua kwamba mapungufu yalikuwa wapi, ambapo kuna mapungufu mwalimu atarekebisha, tutaenda na tutapata ushindi inshallah, tunamwamini Mungu.
Ni Kenneth Juma huyo nahodha wa Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa ofisa habari wa klabu hiyo Hussein Masanza anasema wamechagua kufanya mazoezi KMC Complex kwa sababu uwanja huo unafanana sana na uwanja wa Kaitaba, hivyo itakuwa rahisi kwa wao kuwakabili wenyeji Kagera Sugar nyumbani kwao.
Tunaenda Kaitaba ambapo kuna uwanja wa carpet, uwanja ambao unatoa fursa kwa wachezaji wetu kuchezea mpira vizuri na kuweza kwenda kuitumia ile style of play ya mwalimu kisha kutupatia matokeo mazuri ambayo yanaenda kutuongezea alama tatu nyingine bila shaka. Tumekuja Dar es Salaam kwa sababu hiyo. Uwanja wa Kaitaba ni wa carpet na Dar es Salaam tuliona inatupa fursa ya kupata viwanja vyenye carpet ambao tunaweza kuvitumia kwa ajili ya maandalizi mahususi ya mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Umeona tupo katika uwanja wa KMC Complex ambao ni mmoja wa viwanja bora kweli kweli vya kisasa na bado ni mpya na una nyasi bandia ambazo ndio tunaenda kuchezea pia katika mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo ni maandalizi ya kiufundi, ni maandalizi ya kimkakati, na tukitoka hapa moja kwa moja tunaenda tukucheza mechi kule Kaitaba kwa sababu tayari tunakuwa tumeshapata pitch feeling ya carpet ambayo ndio pitch ambayo tunaenda kuitumia kwenye mchezo huo.
Naam, tutakuja kusikia pia wenyeji wao Kagera Sugar watakuja kuzungumza nini, lakini kama ambavyo mwanzoni nilikuambia, tuangazie kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linasema klabu za soka kupigwa fine na FIFA katika usajili, unadhani tatizo liko wapi? Nawe umesema nini ama maoni yako ni yapi kutokana na swali hilo ambalo tumekuuliza? Tukianzia na ukurasa wa Instagram, Adil Wani anasema kuna muda usajili unakuwa ni kama kuweka mkono gizani. Unasajili mchezaji kwa hela ndefu ukiwa unategemea kabisa kwa huu usajili utaleta faida, lakini baadaye inakuja kuwa ndivyo sivyo. Hapo ndio shida hutokea. Griza anasema mara nyingi sana klabu zetu hupenda kusajili kwa mihemko. Ushindani wa Simba na Yanga ndo unaleta haya, lakini yatupasa tujifunze kutokana na haya. David Kamtaule anasema tatizo lipo kwa viongozi wa timu kutokuwa makini katika kuhakikisha wanamalizana na wachezaji kwa ufanisi. Bado tunahitaji elimu kuweza kubadilika. Kwenye ukurasa wetu wa X, Ramadhan Zayumba anasema wakati mwingine viongozi wanadharau mikataba wanayoingia kati ya mchezaji na klabu, hivyo husababisha madeni ya wachezaji kuwa mengi na kuharibu taswira ya mpira wetu kwa ujumla. Shomari Kombo anasema kutokea Mji Mwema, Iringa, baadhi ya viongozi wa hizi klabu wanajua utaratibu wote ila wanaamua tu kujitoa ufahamu. Na Abdi Makangira anasema huenda ikawa viongozi wa timu husika kuto kukamilisha usajili kwa njia ambayo inahitajika au pengine chumi ndogo za timu kuwa sababu ambayo yeye anahitaji hiyo. Lakini kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Majuto Joseph anasema mimi nafikiri sababu kubwa ni kiwango cha fine na adhabu zinazotolewa zinakuwa na kiwango cha chini, lakini pia kuna wakati mwingine ni matatizo ya uongozi wa klabu zetu kuto kusoma na kuzielewa sheria, kanuni na taratibu zinazohusu masuala ya haki za wachezaji na taratibu za usajili. Sweetbert Mahundi anasema tatizo lipo kwenye klabu kushindwa kuitekeleza mikataba ulioingia na wachezaji, mwisho wa siku ndo anafikia huko. Na tukamilisha na huyu Richard anasema yeye kutokea Tabora, tatizo kubwa ni uongozi wa klabu husika haupo makini katika uvunjaji wa mikataba. Pia changamoto nyingine ni kwamba klabu hazina pesa, ndio maana wanavunja mikataba lakini wanashindwa kuilipia mikataba hiyo. Na huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Naam, tungali bado tunaendelea kutazama taarifa zetu ambazo tuko nazo usiku huu. Tuelekee kule Kaitaba, Bukoba. Kikosi cha Kagera Sugar wanasupa Nkurukumbi chenye kimeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara ambao utapigwa Agosti 24 mwaka huu katika uwanja huo huo wa Kaitaba, Bukoba, ambapo watakuwa wakicheza dhidi ya Singida Black Stars. Benson Eustace anakuja na taarifa zaidi.
Kikosi cha timu ya Kagera Sugar kinaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, yakiwa ni maandalizi ya mchezo wao wa kwanza kati yao pamoja na kikosi cha timu ya Singida Black Star.
Kama Kagera Sugar tunakuja na sisi na ukali kwamba tunajua hiyo ni timu kubwa, imeshachukua point 3 kwanza, na sisi pia tunataka hapa nyumbani chukua hizo point 3.
Mwalimu ameona nini tunaenda kuanza nacho. Kwa hiyo tunakuja kucheza na Singida, timu kubwa, ina wachezaji wazoefu, professional, umeona? Lakini na sisi tumejiandaa vizuri.
Kocha wa Kagera Sugar Ponkata amewataka mashabiki wa Kagera Sugar kujitokeza siku hiyo kutoa support katika timu hiyo ambapo itakutana na Singida Black Star katika mchezo huo.
Sasa naomba mashabiki wote wa Kagera Sugar wakuje, wakuwa mafanzi wetu, alafu waone vile ambavyo tunacheza.
Tunatamani tuanze vizuri mchezo huu ili kuweka picha nzuri katika msimu mzima na michezo yote inayokuja. Kwa hiyo ni furaha yetu kama tutakuwa na washabiki wengi hasa katika uwanja huu Kaitaba katika mchezo wetu wa kwanza. Itaonyesha picha nzuri kwetu na kwa wachezaji kwa ujumla.
Kagera Sugar wanakutana na Singida Black Star ukiwa ni mchezo wao wa kwanza toka kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu 2024 2025, wakati Singida Black Star wakiwa na pointi 3 na mchezo huo utakuwa ni mchezo wa pili. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Timu ya KMC inataraji kushuka dimbani mwishoni mwa mwezi huu wa 8 kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya. Ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku anasema msimu huu wanajipanga kufanya vyema kwenye mechi zao zote, huku akiwatahadharisha wapinzani wote ambao watakanyaga kwenye uwanja wa nyumbani wa KMC Complex.
Tumebakia takriban jumaa moja na siku kama tatu kuelekea mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Coast. Coast walikuwa na michezo miwili ya kimataifa. Kwa hiyo baada ya michezo yao watakuja kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya KMC kwenye dimba la KMC Complex. Sisi kama KMC tuko tayari, maandalizi yako tayari. Maandalizi yetu yalianza pale tu msimu ulipoisha, tukajua Coast ni moja ya timu ambazo zinatupa changamoto sana. Msimu uliopita tulipata nao sare michezo miwili, sare Azam Complex, sare Mkwakwani. This time wanakuja katika uwanja wa Manispaa KMC Complex, uwanja wetu, nyumbani kwetu. Ili eneo tunaamini kwamba ni eneo ambalo sio tu Coast, timu yote ikija itakuwa inavuta oxygen tofauti. Yaani unapokuwa unacheza mechi hapa, ukitoka kwenda nyumbani kwako utawahadisia watoto wako kwamba tumeenda KMC Complex, lakini oxygen ambayo tulikuwa tunaivuta ni oxygen ya moto. Oxygen ya moto ndio timu ambazo zitakutana nazo hapa. Tutahakikisha wanakimbia mara nyingi zaidi, tunawakimbiza vile ambavyo tunaweza. Mwisho wa siku tuweze kupata matokeo. Lakini yote kwa yote maandalizi yako tayari, tunasubiria siku ifike, siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 8, na tunaamini katika huo mchezo ndio utakuwa mchezo wetu wa kwanza kupata alama 3 ambazo tutaanza nazo kwenye msimu huu.
Naam, ni ofisa habari huyo wa KMC Khalid Chukuchuku. Baadhi ya wadau wa soka na wachezaji wa zamani wa Pamba wameonyesha kuridhishwa na ubora wa kikosi chao kwa kile ambacho wamekifanya katika mechi ya kwanza ambao wamecheza msimu huu wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, lakini matumaini yao makubwa ni kuona wanafanya vyema katika msimu huu wa ligi. Undani wa taarifa hiyo na Innocent Alois.
Jijini Mwanza, habari kubwa viwanjani ni Pamba Jiji iliyorejea ligi kuu hivi punde.
Timu yetu ni nzuri sana, usajili si mbaya, tuna vijana wazuri.
Tuna imani na timu yetu kwamba tunaweza tukapata matokeo chanya.
Hii ni baada ya mchezo wake wa kwanza wa ligi ya NBC.
Mechi ilikuwa nzuri na vijana walijitahidi, tukapata sare ya bila bila, na nyewe sio mbaya sana, na walicheza vizuri vijana, ila kuna mapungufu machache machache.
Namba 6 na 8 walikuwa waonekani, na ndio maana unaona kipindi cha pili nani wale walikuja juu sana, timu ilikuwa imekufa kwenye midfield.
Kitu ambacho kinakosekana katika mchezo uliopita ni muunganiko tu wa timu, lakini pia tutambue wazi kwamba Walikuwa hawana muda mrefu toka wametoka pre-season.
Ni baadhi ya wadau wa soka na wachezaji wa Pamba ya zamani.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kama wangekuwa wamepata trials match nyingi, wangekuwa wameshaingia kwenye mtiririko ambao unahitajika.
Mchezo mbeleni ni dhidi ya Dodoma Jiji Jumamosi hii.
Kutokana na uzuri wa kikosi chetu, timu yetu haiwezi kupoteza mchezo hata mmoja katika uwanja wetu. Sijui iweje, lakini na imani kubwa sana. Kwa hiyo nawaombeni sana Jumamosi tujae kwa wingi uwanjani.
Dodoma ametoka kupoteza, watakuja hapa kutafuta ushindi, lakini haitawezekana. Timu yetu ni nzuri, najua mambo yatakuwa mazuri tu.
Tunaomba au mapendekezo kwamba mechi ya Jumamosi awatumie wachezaji wengine, tuwaangalie na wenyewe uwezo wao ulipo. Wachezaji wa Pamba wajitume mechi ya Jumamosi waweze kupata point hapa nyumbani.
Na kikosi ni kama kipojosho, na hiki ndo kiapo chao kwa wananzengo.
Tunajua saizi wana hali ile ya kidogo, wanashindwa timu ipo wapi na nini. Yetu ni kuhakikishia tu kwamba hatukuanza katika mguu mzuri, ila kuanzia hapo tunahakikishia kwamba mechi itakayofuata na zingine kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya Yanga inawaita mashabiki Jumamosi hii kwa Mkapa wakati ambapo wataialika Vitalo ya Burundi kwenye mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, Ally Kamwe, anasema mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja huo Benjamin Mkapa ili kuweka heshima na kutuma salamu CAF kuonesha ukubwa wa klabu yao. Naam. Tukombe radhi kwa changamoto hiyo, lakini sasa ni wakati ambao tukamsikie Ally Kamwe nini anasema, lakini kubwa ni hilo la wito kwa mashabiki.
Ni siku kubwa kwetu sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans. Ni siku kubwa kwa nini? Kwa sababu siku hiyo rasmi sasa tunakwenda kufanya uzinduzi wa CAF Champions League hapa Tanzania. Hii taarifa rasmi kabisa na waeleza wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi pale Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili ambayo ndio kick-off ya mchezo, lakini sisi kuanzia mapema, yani nazungumza kuanzia saa 9, saa 8 huku mchana, tutaanza kuingia na shangwe kubwa la kwenda kuifungua Champions League hapa Tanzania. Hakuna timu nyingine ambayo CAF inaweza kuwafikiria kwenye Champions League kwa Tanzania kwa ukubwa wetu zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo tumepewa heshima kubwa kuja kuizindua Champions League hapa. Iwe wanataka iwe hawataki, ndio imeshakuwa kwamba Yanga tutazindua Champions League msimu huu hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Jumamosi ni siku yetu kuja kufurahi, na haijakuja bahati mbaya hii, imekuja kwa sababu ya vibe kubwa ambalo wanayanga mlionyesha kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Watu wamependa, dunia imetamani jambo lile jirudie tena. Kwa hiyo Jumamosi inshallah tuje kwenye opening ceremony. Hicho ni kizungu, Kiswahili ni uzinduzi wa Champions League ambayo Young Africans tutaizindua hapa, na Afrika yote, dunia yote itakuwa inatazama hapa uzinduzi utakapokuwa unakuwa. Tunataka tu set, wanasema, kiwango cha ubora ya football ya Afrika kwa kuitazama Young Africans. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeviandaa, mengi mazuri siku hiyo yatafanyika. La muhimu ni wewe mwanachama kukata tiketi yako mapema na kuwahi Benjamin Mkapa kwenye raha. Kuna raha Jumamosi, hili usilisahau.
Naam, ni Ally Kamwe huyo, ofisa habari wa Yanga. Lakini shabiki na mwanachama wa timu hiyo ya Yanga, Ali Mkwawa maarufu Ali Kibaiskeli, yeye anasema kama ambavyo tunamfahamu mara nyingi akiwa akionekana uwanjani, mzee wa nyumba ameshika nyumba yake, anatamba kwamba kama kawaida wananchi wanakwenda kuendeleza kipigo kwa Vitalo katika mchezo huo wa marudiano. Shabiki huyo ameitahadharisha sana Vitalo kwamba wanatakiwa kuendelea kuiheshimu Yanga, vinginevyo watakoga magoli mengi.
Sisi tunachowaomba Vitalo, kile tulichowapa, manake mtoto aliutaka, mwisho wa siku tukawapatia wanaotaka. Umeona bwana? Kwa hiyo siku ya Jumaa hiyo wanatakiwa wao kama wao wafate utaratibu, na wasii sana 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 wafate utaratibu ili wafungwe goli chache, ili wanapoenda hata kwao Burundi wakapokelewe. Kuna mtu hapa tumecheza naye klabu bingwa nyumbani kapata sare na nyumbani kwake kapata sare. Angalia hii Yanga sasa hizi inavyocheza.
Kwamba tunaweza kupata sare nyumbani kwenye kombe la klabu bingwa, pia tunaweza tukapata sare ugenini na timu kubwa kama ile pale. Wanakuja kupata ushindi kwa mbinde sana, haijawahi kutokea. Mpaka wameamua safari hii, wamemtimua kocha, na sisi tunaomba Vital'O waje kwa heshima na utaratibu, ili sisi tuwape haki yao ambao wao wanaweza wakaipata hapa Tanzania, ni nzuri ambayo wao kila mmoja akafurahia. Sisi wana Yanga hatuna lololo wala hatuna, sisi hapa ni yani panga pangua, kila anayekuja atapokea anachokitaka. Mtoto akiutaka tunampa anavyotaka. Sisi hatumlazimishi mtu kuishangilia Yanga kwa sababu wana Yanga wenyewe tunajielewa, tunajitambua.
Haya, tuwageukie wagosi wa kaya Coastal Union Mangush baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya IS Bravos ya Angola. Wamerudi hapa Tanzania kujipanga kwa ajili ya mchezo wa pili ambao watacheza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha wa Coastal Union David Ouma anasema mchezo wa kwanza umepita, lakini wanaamini kwenye mchezo wa pili watakwenda kufanya vizuri na kupindua matokeo kwa kuwa kikosi chake kimekamilika. Wachezaji wote waliokosekana kwa sasa wako tayari. Miongoni mwao ni mlinda mlango Ley Matampi.
Unaambiwanga katika maisha wakati uko na challenge mbele yako, hiyo ndo wakati bora zaidi ya kuonyesha, kudhihirisha uhakika una ile uwezo ama ile ability. Kwa kweli hiyo ni kipindi cha kwanza tulicheza pale first leg. Of course haikuwa expectation ya club sasa hivi iko juu zaidi, which inaeleweka. Ndio tulikuwa ugenini, ila kwa wakati huu tunarudi kucheza hapa nyumbani. So kwa treatment ambayo zile zote tulipata kule, sasa inasemwa wale walicheza kwa favor yao. Kwa hivyo mimi sasa hivi nakuja kucheza kwa favor yetu, kwa sababu nikisema kwa favor yetu ni hivi. Sisi ukiangalia kama tuko kando ya bahari, inasema altitude ya 24. Lakini kule tulikuwa katika 1000 over 1700 altitude above sea level. So wale walicheza katika kwa favor yao. Sasa hivi kitu muhimu ni kuwa ukiangalia takwimu sana sana za soka inasema mtu akianza away then urudi nyumbani uanga una go through. Hiyo ni jambo ambalo niliambia wachezaji wangu tukienda katika ile mechi. Bado niko nao matumaini. Hayo ndio yako kwa mawazo yangu wakati nilitoka kule Angola tukirudi Dar es Salaam, nilisema kuwa mara nyingi sana ni nadra sana timu kumaliza nyumbani inatoka. Kwa hivyo hakuna kitu ambalo haiwezekani. Ni sisi kama club, sisi wote tuweke vichwa zetu pamoja. Kama kocha mara nyingi mimi nataka kushinda, na ushindi itatokea kuwa sisi tuwe tayari kukabiliana na haya changamoto ambayo yako mbele yetu. Kitu muhimu ni kuwa kila kocha anahitaji top players wake katika uwanja. Of course, kwa sababu katika high level kila dynamics ziko pale. Sometimes kunaweza kuwa na changamoto ya hapa na pale, na pia mimi kama kocha tunajua, unajua sometimes maybe ni rahisi kuongea kama umeshinda kwa sababu kila mtu atakuamini, unafahamu. Lakini sometimes ukipoteza, na lile mechi mimi mwenyewe nilikubali matokeo ambayo yamepatikana pale. However, nafikiria mafunzo makubwa sana ambayo mimi naweza kapea yeyote ambaye anaenda kushiriki kimataifa. Hawezi kuwa le sehemu moja kwa sababu kuna vitu mingi ambavyo yalitokea pale. Wachezaji wangu pia walikuwa wagonjwa kwa njia nyingine au lile ambalo sitaki kuzungumzia zaidi, ila sisi nafikiria tutakuwa na story ya kupiga kama tutabadilisha hii aggregate. So kwa wakati huu nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa wachezaji wangu wako wamerejea. Niko na Ally Matampi amerudi, amejoin camp. Unakumbuka tulisafiri naye kule Angola, ila alikuwa mgonjwa. Vile vile Mabadi ameweza kuresume, mchezaji ambaye alikuwa in form last season katika planning zetu. So hii pia mimi kama kocha inanipea motisha kwa kuwa competition inakuwa within the squad, unafahamu. So kama competition iko within the squad, inamaanisha kila mchezaji atazidi kucheza na yule jasiri unaeleweka, aweze kufanyia team iweze kuperform vizuri. Na kitu muhimu siku hizi katika football, kitambo ulikuwa unaambiwa take your chance. Siku hizi no. Siku hizi unaambiwa ukichaguliwa itumikie.
Kwa upande wa wachezaji wa Coastal Union, wao wanaamini watatumia vyema uwanja wa nyumbani na kupindua matokeo hayo dhidi ya IS Bravos.
Wachezaji wote wako fresh, hakuna mtu hajaumia. Sisi wote tuko tayari kwa sababu ya kupambana. Ndio kule tume lose ni kweli, tumejifunza na sisi tunakuwa hapa kujiandaa kwa sababu ya kupambana Ili kuheshimu timu ya Coast na kuheshimu mashabiki, kuwapa ile confidence ya kusema timu ipo.
Hatujainamisha vichwa vyetu chini kwa sababu tuna furaha kwa sababu tumerudi nyumbani. Tulikuwa away, hatuwezi kusema kwamba tulikuwa very comfortable kwa sababu tuliwamiss wana Mangush. Vibe yao, company yao ni muhimu sana kwetu. So kikubwa ambacho tumerudi nacho na neno kubwa ambalo tumerudi nalo ni revolution. Mchezo hautokuwa mrahisi wala mgumu kwetu. The game will be 50-50, lakini kikubwa ambacho sisi tuna focus nacho ni kupata matokeo mazuri, kwa sababu jambo kubwa ambalo pia linatupa hamasa zaidi ni the return of Matampi. Tumekuwa na confidence kubwa sana baada ya kumuona goalkeeper wetu amerudi, kwa sababu alikuwa na matatizo ya hapa na pale. Amerecover, he is back in the team. So it's one of the thing ambayo imetupa hope kubwa kwamba mchezo ambao wa marudiano Jumapili utakuwa bora sana kwetu, japokuwa hautokuwa ni rahisi, lakini we will push and we promise kwamba tutafanya vizuri kwenye mchezo huu.
Haya, ni Coastal Union hao na wenyewe wanakuambia the return of Ley Matampi. Pamoja na hayo bado tunazo taarifa nyingi tutakaporejea. Simba Queens mabingwa Tanzania kutupa karata yake ya pili ya CECAFA kesho. Na Juventus Turin yaanza vyema ligi kuu soka ya Italia. Huu ni Mshikemshike, karibu tuendelee kuangazia taarifa tulizo nazo. Timu ya Simba Queens kesho itacheza mchezo wake wa pili kwenye mashindano ya CECAFA kwa nia kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. Wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Kawempe Muslims ya Uganda. Mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Abebe Bikila huko Addis Ababa, Ethiopia saa 5 kamili asubuhi. Na kuelekea mchezo huo, Simba Queens mapema leo imefanya mazoezi yake ya mwisho, huku kocha mkuu Juma Mgunda akisema wapo tayari kwa ajili ya kuonesha ushindani na kupata ushindi.
Kubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya mechi ya jana tumeamka salama na tumerudi kwenye kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo. Unajua mechi zetu hizi zilivyo, unapumzika siku moja, siku nyingine unacheza. Kwa hiyo ilikuwa ni light training na kujaribu kufanya kunyoosha na kufanya marekebisho kidogo ya kuzungumza, lakini kubwa katika mechi kama hizi huwa tunazungumza. Nazungumza na vijana yaliyotokea, nini ya kufanya marekebisho. Kwa sababu gani? Unajua hakuna muda wa mazoezi. Kule pwani kule hasa Tanga sisi tunasema kama ukushiba kwenye karamu huwezi kushiba kwenye hakika. Kwa sababu kwenye karamu kuna biriani, kuna wali, kuna nini. Lakini kwenye hakika ni kahawa na kashata. Kwa hiyo leo ilikuwa sio muda wa kufanya mazoezi, ni muda wa kurekebisha na kufanya recovering tu. Lakini tukija kwenye uhalisia wa mechi ya kesho, hizi mechi ni ngumu, hakuna mechi laini. Nirudie tu kusema tunacheza na mabingwa wenzetu wa nchi zao. Kwa hiyo mechi ya kesho nafikiri itakuwa pia iko very tough, lakini kwa kuwa tunalijua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kucheza mechi kama hiyo yamekamilika. Kikubwa nilichoshukuru kwamba vijana wangu wako vizuri, Wandele wangu wako vizuri na wanajua umuhimu wa mechi hizi na majukumu walionayo ambao wamepewa na klabu na majukumu ambayo wanayo kwa ajili ya kuwakilisha nchi.
Kwa ugumu yetu ndo tunafanya uzuri yetu. So climate, it's a challenge to us, but we are very ready. Even if it rains tomorrow, we are going to tackle that match. We are very ready. We are going to win that match because we've trained a lot, plus the support that we get from the coaches, support that we get from Tanzania, it motivates us a lot to give our best. So tomorrow, it's a tough match, but we are going to give our best.
Nimejiandaa vizuri na yani ombi langu mimi ni wenzangu tushirikiane ili tushinde mechi ya kesho kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana kwetu.
Na mashabiki wa Simba Sports Club wamefurahishwa na kikosi chao kwa michezo kadhaa ambayo tayari wameshacheza mpaka sasa, lakini kubwa wanatoa ombi kwa benchi la ufundi kuendelea kuamini wachezaji hususan wale vijana.
Na imani kabisa Simba inaweza kurudisha makali yake kama mwanzo, na hasa bwana Mvula, ukitegemea ukisikia sasa hivi mpira unachezwa na vijana zaidi kuliko wazee. Simba imesheheni vijana. Sema ninachokiomba kwa uongozi ni uvumilivu kwa hii timu, wasije tena wakafanya mambo mengine ya ajabu ajabu au kocha kumfanya nini, lakini bado na imani Simba ni timu bora na tutafika mbali kwenye kombe la mashirikisho la Afrika. Kwa kusema kweli, mimi Simba imenifurahisha Beki yake na viungo mbele kidogo ndo kunataka kuchukua muda kidogo, na hasa forward ile, lakini muda si mrefu mambo yatakuwa mazuri.
Simba ni nzuri, imesajiliwa kitaalam, lakini pia tuwe na uwezo wa kutumia wachezaji kutokana na viwango vyao. Mechi ya ligi iliyoisha, Simba tulibebwa na vijana kama wakina Chasambi, wakina Karabaka. Sasa hali hiyo na ukiungana na wachezaji hao wageni wa sasa hivi, ni vizuri tukatumia wachezaji chipukizi tulionao na ambao wamekuja. Hawa ndio wanaweza kujenga timu. Kujenga timu na kumsikiliza mwalimu kipi anachotaka kwa sasa hivi. Na wao ndio wanaweza wakajua mabadiliko ya Simba tunayahitaji kwa namna gani. Lakini kusema kwamba kulaumu walimu sasa hivi sio sahihi, kulaumu viongozi sio sahihi. Swala tutafute combination ya timu. Na combination ya timu inatengenezwa vizuri kama tukitumia vijana katika kuwapanga kwenye timu. Walimu watumie zaidi vijana wadogo. Wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu sana hawawezi kutusaidia kwenye timu sasa hivi. Kama malengo ni kusaidia timu. Maana hata nchi yoyote duniani inajengwa na vijana. Kwa hiyo kina Chasambi wasisahaulike. Wakina nani Karabaka wasisahaulike. Hawa ndio wachezaji wa baadaye. Ndio mbegu ya baadaye ya klabu.
Na anakoelekea Simba mafanikio yake na yaona wamesajili vizuri, kikosi kizuri.
Kwa mwendo huu aliosajili Mo, tunaomba tuvumiliane sisi mashabiki kidogo, mbele huko tutakwenda ndio tunaona vitu vizuri.
Na ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa klabu ya Simba. Kama unavyofahamu ligi kuu soka nchini Hispania La Liga tayari kivumbi kimekwisha puta pale, lakini moja kati ya vitu ambavyo leo vimezua gumzo ni baada ya kuthibitika kwamba klabu ya Atletico Madrid imeondokewa na mshambuliaji wao Joao Felix ambaye rasmi amejiunga na klabu ya Chelsea ya England. Sharif Bayona ametuandalia taarifa kamili.
Klabu ya Chelsea imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Atletico Madrid Joao Felix. Felix ambaye amejiunga na timu hiyo kwa usajili wa jumla atasaini mkataba wa miaka 6 na Chelsea, makubaliano ambayo atamweka mpaka 2031. Mshambuliaji huyo mpya wa Chelsea amewahi kuitumikia klabu hiyo kwa mkopo na baadaye kuondoka, anajiunga tena kukamilisha idadi ya washambuliaji 10 waliomo kikosini humo.
Muro, karibu sana mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa, tujadili naye haya kwa kina. Tunajua mambo ni mengi, muda mchache, lakini hili la Joao Felix kukamilisha usajili wake Chelsea na kuondoka Atletico, pengine ulikuwa ni wakati sahihi eh?
Naam. Naam, ni wakati sahihi kwa Joao Felix ambaye hajawahi kuwa na wakati mzuri sana La Liga. Nakumbuka amecheza Atletico de Madrid, kacheza FC Barcelona. Alikuwa bora sana akiwa SL Benfica, lakini hajawahi kuthibitisha ubora huo. Alinunuliwa kwa zaidi ya paundi milioni 126 wakati ule anatoka Benfica kwenda Atletico. Lakini anaelekea Chelsea ambayo wana project ya vijana wengi. Hawa kina Nicolas Jackson, akina Cole Palmer. Ukimweka na mwalimu ambaye ametoka Leicester City amekwenda Chelsea kwa sasa na kundi la vijana ambao wanataka kupika kitu kipya, unamuona hivyo na kuthibitisha kwamba Joao Felix ilikuwa njia ni nyeupe kuondoka Atletico Madrid. Utakumbuka amefanya usajili wa Julian Alvarez kutoka Manchester City kwenda Atletico, na kama una Alexander Sorloth kama mshambuliaji mpya wa Atletico Madrid na una Julian Alvarez, maana yake unamaanisha kwenye eneo namba 10 ambao ndio ofisini kwa Joao Felix, unamaanisha kwamba ilikuwa ni njia nyeupe kwa yeye kuondoka Atletico kuelekea Chelsea, ambao pia alishatumika pia kwa mkopo wakati fulani akitokea Atletico de Madrid.
Kuna namna ambavyo tunapaswa kuwakumbusha watu kwamba Chelsea ametoka kufungwa hivi karibuni au hakuna namna hiyo? Kwa kutazama aina ya washambuliaji waliopo kikosini sasa, unamwona nafasi yake.
Naam. Naam. Yes, ukitazama kwa Chelsea ya sasa bado
Lakini bila shaka ni wasifu, tupitishe kwanza kwenye wasifu.
kabisa takriban miaka 24, ni mshambuliaji. Ukitazama timu alizopita SL Benfica, kuanzia Benfica ya vijana kwenda mpaka Benfica ya senior team, lakini Atletico de Madrid, Chelsea kwa maana kwa mkopo, Barcelona kwa mkopo. Nyakati bora ambazo unaweza ukazizungumza ni wakati akiwa Benfica, michezo takriban 26, mabao 15, zaidi ya nusu ya michezo aliyoshiriki akiwa na Benfica alihusika kwenye mabao. Lakini soka la vijana ni pamoja na timu kama FC Porto, angalia Benfica hiyo wenyewe. Timu ya taifa uzuri ameitumika katika zile ngazi muhimu zote.
under 18, under 19, under 21, lakini timu ya taifa senior ile ambayo wanacheza kina Ronaldo na wengine, utaona michezo takriban 41, mabao 8, na amekuwa akiitwa katika nyakati tofauti tofauti za mashindano makubwa ikiwemo michuano ya Euro, ikiwemo michuano ya World Cup na kadhalika. Lakini miongoni mwa vijana ambao ukitaja vijana watano wakati huyu ndo anaanza kuemerge, anakuwa na anaibuka kwenye soka, ungetaja vijana watano bora duniani ambao walikuwa wanazungumzwa kwa wakati wake, ilikuwa huwezi kuacha kumtaja Erling Braut Haaland, Kylian Mbappe, lakini Joao Felix ilikuwa lazima umtaje kwa sababu Ureno anamtafsiri kama ni miongoni mwa watu ambao wangekuja kuchukua zile tunasema ule ufalme wa watu kama kina Cristiano kabisa kabisa, kwa sababu ukitazama watu waliowahi kupita Ureno katika profile kubwa katika ngazi ya vijana na wakaiteka dunia ni pamoja na wale kina Rui Costa, kina Luis Figo, Cristiano mwenyewe, Ricardo Quaresma kwa nyakati tofauti tofauti, Luis Nani, lakini Joao Felix bado katika La Liga, ligi ambayo inatambulika kama ni miongoni mwa ligi ambazo ukienda hata kutengeneza mazingira ya kuchukua Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia kabisa.
Mtaje. Mikoba ya makaka ambao nyakati zao zimeanza kuwatupa mkono. Ni rahisi kupitia kwenye eneo hilo. Sasa pale Chelsea unamuona nafasi anaipata hiyo au ataipata?
Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo kwenye football huwa tunasema vinatenda haki, viko fair, ni kwenye kile anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Ukimuona Cole Palmer, si ukiona akina Nicolas Jackson wanacheza kila weekend katikati ya juma unawaona, maanake ni kitu ambacho anakifanya bora katika uwanja wa mazoezi. Mwalimu ni mpya Enzo Maresca, aliipandisha Leicester City msimu uliopita akiwa Championship. Leicester iko ligi kuu kwa sasa. Enzo Maresca ndo amechukuliwa Chelsea kwenda kuchukua mikoba ya Mauricio Pochettino. Ni mwalimu mpya na anakutana na vijana wengine ni wapya akiwemo huyu. Kwa hiyo wote ni wageni wa ofisi.
Ni yeye tu.
Nini ambacho kitakwenda kutengeneza mazingira ya nafasi ya kucheza kwa Joao Felix? Si kwa sababu ni Joao Felix, si kwa sababu amepita Barcelona na Atletico de Madrid na Chelsea kwa mkopo. Ni kwa sababu atakacho impress kwenye training za wiki nzima ndio kitakachomfanya weekend yawe na regular starting lineup, kwa maana ile uhakika wa kuanza kwenye kikosi mara kwa mara.
Okay.
Naam.
Sawa, usiondoke hapo hapo. Tulikuwa tunamtazama Joao Felix hapo baada ya kukamilisha dili lake hilo la usajili kujiunga na Chelsea ya huko England. Lakini nikufahamishe kule nchini Italia, tayari ligi kuu soka nchini humo imeanza kwa kishindo, ikiwemo ushindi ambao Juventus wamepata mabao 3-0 dhidi ya FC Como, lakini pia dirisha la usajili likiendelea kuchukua nafasi yake kuimarisha vikosi mbalimbali kwenye ligi hiyo. Tupate undani wa taarifa na mwandishi wetu Rukaiya Mbugita.
Taarifa mbalimbali nchini Italia zinaeleza kuwa klabu ya AS Roma imeanza harakati ya usajili wa mlinzi wa Juventus Thiago Diallo. Hatua hiyo inakuja baada ya Juventus kuonyesha nia ya kuongeza nguvu kwenye eneo hilo kwa kuanza na mchezaji Pierre Kalulu anayechezea AC Milan ambaye atapunguza uwezekano wa Thiago Diallo kucheza kwenye kikosi hicho. AS Roma ipo tayari kutoa kiasi cha euro milioni 7 kwa ajili ya usajili wa beki huyo. Klabu ya Barcelona imegonga hodi kwa winga wa Juventus Federico Chiesa ambaye amewekwa wazi kuwa hayuko kwenye mipango ya kocha mpya wa kikosi hicho Thiago Motta. Chiesa alihitajika na Chelsea na sasa Barcelona imetoka kifua mbele kumsajili, huku wakala wake Fali Ramadhan akiendelea kufanya mazungumzo na uongozi wa Barca.
Kesi ya unyanyasaji iliyokuwa ikimkabili winga wa Manchester United Antony dhidi ya aliyewahi kuwa mpenzi wake kuchunguzwa zaidi ya mwaka mmoja. Mamlaka za usalama huko Sao Paulo, Brazil, zenyewe inaonekana kutupilia mbali shitaka hilo. Lakini tupate hayo kwa kina na mwandishi wetu Hashim Kusaga.
Tabora United ni katika vilabu ambavyo vilifungiwa na FIFA ya visisajili mchezaji yoyote.
Radhi kwa mkanganyiko huo wa taarifa, lakini kama ambavyo nimekuambia, hii ni kesi ambayo imekuwa ikipigwa danadana kwa muda mrefu. Kulikoni? Kwa nini sasa imetupiliwa mbali?
Itakapokuwa sawa tarejea, tuendelee kuomba radhi kwa mara nyingine tena, lakini tukirejea hapa hapa nyumbani ni kufahamishe timu ya soka ya Mshikamano Talent Academy ya huko Mbezi Magufuli iliyo chini ya kocha Joseph Kaniki Golota imeendelea na mazoezi makali ya kujiandaa na michezo ya ligi daraja la tatu mkoa wa tatu kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Hassan Mvula ambaye ametembelea academy hiyo na kuzungumza na Golota.
Waswahili wanasema ndege wenye rangi moja ndiyo wanaoruka pamoja, na huwezi kumuona bundi kwenye kundi la njiwa. Joseph Kaniki Golota, msukuma kabumbu wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, ameamua kuwekeza kwenye soka la vijana.
Hii ni timu ambayo tunaandaa vijana kwa ajili waje kwa maprofessional, waje kwa kusaidia kwa taifa baadaye. Kwa hiyo saa hizi tunajiandaa na ligi daraja la tatu na tupo kwenye kuhangaika kuweza kupata wadhamini, waweze kuwadhamini hawa vijana, kwa sababu hii timu mimi ndo nipo nao mwenyewe na hangaika nao mwenyewe.
Kwa kila binadamu anayezaliwa na ndoto ya maisha, kwa vijana hawa, na hii ni ndoto yao kufika mbali zaidi ya hapa.
Malengo yetu ni kutimiza ndoto zetu wachezaji, na tupo na mwalimu Joseph Kaniki, tuna imani anaweza kutusaidia mbeleni.
Tunajivunia kwamba tuna mwalimu mzuri anatuongoza katika misingi ya mpira. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kutokana na uzoefu wake na mafundisho ambayo ananipa, naamini nitakuwa bora zaidi na siku moja nitakuwa mchezaji mkubwa kupitia mazoezi yake ambayo ananitrain.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, wanasema dalili njema huanza mapema kama ambavyo tumeshuhudia Mshikamano hiyo Talent Academy, vijana wanaandaliwa kuja kuchukua nafasi za wakaka wakubwa huko katika maslahi ya taifa. Godlisten Muro, naungana nawe tena kwa sasa katika hili.
Naam.
Wachezaji wengi wa zamani punde baada ya kustaafu, kwa bahati mbaya Tanzania hapa watu hawatangazi kustaafu eh?
Naam. Naam.
Yaani una kesi chache chache sana utakuta tu mchezaji amestaafishwa mwenyewe, lakini ikitokea wengi huamua kuanzisha hizi academy ambazo kwa bahati mbaya bado hatujaanza kuona matokeo chanya yake.
Naam. Automatically tu. Yeah. Naam. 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 Ya, ni kweli na moja kati ya vitu ambavyo huwa natamani viwekewe mkazo ni si tu kwamba alikuwa legend, alikuwa mkongwe, alifanya mazuri, apite pia katika kozi sahihi, lakini support iwe kubwa, kwa sababu bado wengi bado hawaamini kwenye kuwekeza kwenye hizi academies ama sports centers, vituo vya michezo, kwa sababu hawaoni matokeo ya moja kwa moja. Ukienda kuwekeza timu ambayo inashiriki ligi kuu, Simba, Yanga, Azam, Kagera na kadhalika, matokeo si unajua yanakuja moja kwa moja, inaonekana kupitia Azam TV, mashabiki watakuja viwanjani, lakini kule ambapo pamejificha ndiyo eneo ambalo bado pako.
Yes. Yawezekana mfumo ndo sio rafiki, kwa sababu kila mtu akiamua kuanzisha cha kwake, maana yake kuna namna tunakiuka mfumo ambao utatuweka pamoja na kuanza kuona hayo matokeo chanya.
Naam. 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 Ya, nafikiri hiyo inaweza kuwa ni jambo moja, lakini jambo la pili mara nyingi ni wanaozalishwa mara nyingi wanakwenda wapi? Unaona ligi imeshapiga hatua kubwa.
Okay.
Leo hii championship kuna materials ambazo ukiziangalia zilizoko kule ni materials ambazo zilikuwa zinafaa kucheza ligi kuu. Sasa hawa wanaozalishwa mara nyingi ile development stage, ile hatua ya maendeleo yake sasa inaelekea wapi?
Wanaenda wapi?
Ndio mara nyingi wakati mwingine inawakatisha tamaa baadhi ya wakufunzi ama watu ambao wanataka kuwekeza kwenye hizi academy. Lakini kiukweli mfumo wenyewe wa kuchukua sasa ile product na kuingiza kwenye soko halisi, kwa maana kwa sababu unajua wanaowatunza wachezaji muda mrefu ni vilabu, sio national team, sio team za under ages, under 17, under 20, ni vilabu.
Bali ni klabu zenyewe.
Yes. Naam.
Sawa, nikushukuru.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante. Naam, Godlisten Muro huyo mchambuzi wetu ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa masuala kadha ya kadha ikiwemo hili la kuanzishwa kwa academy, lakini kwa nini bado hazijaonekana yale matokeo yake chanya. Bila shaka umekuwa ni wakati mzuri sana tukiungana hapa kwenye Mshikemshike, lakini kabla ya kuondoka nikumbushe miongoni mwa taarifa zetu. Changamoto za usajili zaibua mjadala mpya, TPLB yataja madeni na rungu la FIFA. Coastal Union wagosi wa kaya warejea nchini tayari kuzianza hesabu mpya za kutinga hatua ya pili ya kombe la shirikisho Afrika. Na Juventus Turin yaanza vyema ligi kuu soka ya Italia. Naam, asante kwa kuungana nasi tangu mwanzo mpaka sasa tamati ya kipindi hiki cha Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdalla Chikao, siku mwema.